Nikwambia tafuta kujua Mungu yupo au hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama huwezi kutafuta Mungu yupo au hayupo, utafanya unavyofanyaga siku zote. Utaishi ulivyozoea kuishi. Lakini ukijua utaishi ukiwa una hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaishi ukiwa unamuogopa Mungu. Ila ukiwa hujui, hauwezi kufanya sawa sawa na Mungu anavyotaka. Na hii ndio inayowatesa watu wengi sana. Inayowatesa watu wengi sana. Mungu hapimwi kwa idadi ya watu waliopo ndani ya kanisa. Mungu anapimwa kwa kiwango cha kutembea na yeye au kwa kiwango cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapimwa kwa kiwango cha kweli. Na ndio maana Ukristo wako unapimwa katika kweli. Haupimwi kwa kuomba kwako. Haupimwi kwa kufunga kwako. Haupimwi kwa kuabudu kwako au kwa kunena kwako kwa lugha. Unapimwa kwa kiwango cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kanisa ni vizuri pia tukawa makini sana. Nimeona nilisema ili nisije nikasahau. Nisije nikasahau. Ukiona jambo moja linajirudia, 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 ujue kuna hatari itaenda kutokea. Sasa kama upo unayejijua ukashupaza shingo yako, shauri yako. Lakini mimi nimemaliza. Kumbuka nilikwambia kwenye huduma hii mimi sijaja kuzika. Kazi ya kuzika ni ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni kazi ya wengine kabisa. Mungu hajatupatia kazi hiyo. Kazi yetu sisi ni kuuisha au ni kutembea katika roho. Kazi ya roho ni kuuisha, sio kuua. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamua aishi tu kwa sheria, sheria kazi yake inaua, ila roho kazi yake anahuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamua uishi kwa sheria ni wewe, lakini sio kwenye hii kazi ambayo Mungu ametupatia. Sasa nimekuwa nikizungumza kwa habari ya kweli, na ndio maana nimesema leo utakuwa unatamka baadhi ya maneno nitakapokuwa nikiendelea kufundisha kwa kiwango ambacho Roho Mungu amekusudia kuweza kusema na wewe. Lakini nilisema kweli ni nguvu inayokupatia haki ya kuwa na mahusiano na mbingu. Kwa hiyo hauna kweli ndani yako, hakuna mahusiano na mbingu. Hata kama mchungaji wako anakupenda kwa kiwango gani au yuko karibu na wewe kwa kiwango gani, lakini kama ndani yako hakuna kweli, hakuna mahusiano kati yako na Mungu. Lakini nilisema kweli ni nguvu inayokupatia kuona unakoenda au unakoelekea. Kuona unakoelekea. Kwa hiyo tuliona hiyo kwa habari ya Yusufu, alianza kuona anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kweli ni nguvu, tuliona kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8 ya kuwa unakuwa huru kuamua au kufanya unachokipenda au kufanya usichokipenda, au lazimishwi na adui, au kweli inaondoa uwezo wa adui kwenye maisha yako au nguvu ya adui kukulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kwenye ile Yohana anasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na maana yake usipoijua kweli unakuwa mfungwa hata kama uko ndani ya kanisa. Usipoijua kweli unaishi ukiwa mfungwa, lakini haujui kama umefungwa. Kwa hiyo kweli inakuweka huru. Kweli ina nguvu ya kukupatia uhuru wa kufanya au wa kutenda kile ambacho kipo kwenye moyo wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kweli ni nguvu inayokufanya uweze kuwa Na kiwango cha maamuzi au cha kiwango cha kutenda kile kilichoko kwenye moyo wa kwako. Na ndio maana lakini nitakusomea maandiko baadaye, kwa sababu natamani leo kuna vitu utavisema wewe mwenyewe. Mashallah. Kweli ni nguvu inayokupatia sura ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni nguvu inayokupatia sura ya Mungu. Kwa hiyo umekosa kweli, umekosa sura ya Mungu. Yesu anasema aliyeniona mimi amemwona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umekosa kweli, umekosa sura ya Mungu. Kwa hiyo usitegemee una nafasi ya kutawala. Kuna vitu umeruhusu vikutawale. Kwa nini? Kwa sababu hauna sura ya Mungu wala mfano wa Mungu. Na ndio maana Filipo aliposema tuonyeshe Baba, Yesu akasema unasemaje utuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa hiyo Yesu ni Baba, lakini pia ni Mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo una nafasi za kuishi katika sura mbili. Berakashiakata asabia. Mtu anayetembea katika kweli anaishi katika sura mbili, moja ya kwake, moja ya Mungu anayemtumikia. Kwa hiyo ukishaishi katika kweli hauna sura moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ni vizuri pia ukawa makini tunapozungumza kwa habari ya kweli, kwa sababu usipojua kutembea kwenye kweli yako mambo yataendelea kukusumbua na ziko kazi zitaendelea kukusumbua. Kwa nini? Kwa sababu hauna hiyo sura inayotawala vyote, lakini hauna huyo Mungu aliye juu ya vyote. Kwa nini? Kwa sababu anaishi kwenye kweli, anaishi kwenye kweli. Kwa hiyo ukiona ndani yako hakuna kweli, hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vingine utaendelea kuona vidaka huko huko tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, wale waliokuwepo nilisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 47. Ule wa 47 anaposema yeye aliye wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu si wa Mungu. Angalia, kweli na kufanya kuwa mali ya Mungu. Kwa hiyo umekosa kweli, wewe si mali ya Mungu. Na ndio maana ni vizuri unapoamua maanisha kutoka ndani. Usiangalie kile unachokutana nacho kwa wakati huo. Usiangalie kile unachokiona kwa wakati huo. Angalia Mungu anataka nini kwa ajili ya nafasi aliyokupatia, kwa ajili ya utukufu wa kwake. Na ndio maana anasema ninyi hamsikii. Kwa hiyo kweli inakufanya umsikie Mungu, inakufanya umsikie Mungu anaposema. Hakuna kweli, umetengeneza uzini wa kutokusikia Mungu anaposema. Kwa nini? Ndio maana Yesu anasema ninyi hamsikii kwa sababu si mali ya Mungu. Unapokuwa si mali ya Mungu, hata ningefundisha hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, utarudia tabia ile ile, utarudia mtazamo ule ule. Kurudia hali ile ile ni ishara ya kutokusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana hawa wanasema ninyi hamsikii kwa sababu si mali ya Mungu. Kweli na kugeuza kutoka kwenye kumilikiwa na uovu, kutoka kwenye kumilikiwa na mabaya, kutoka kwenye kumilikiwa na asiye Mungu, ndipo na kurudisha kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna kweli, hakuna kurudi kwa Bwana. Angalia kitu kingine anachozungumza pale mbele. Anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Mstari wa 48 anasema, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatukusema vema ya kwamba wewe u Msamaria nao una pepo? Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu Baba yangu, nanyi mwanivunjia heshima yangu. Angalia kitu kweli na kufanya umheshimu Mungu. Umheshimu Mungu, usifanye unachojisikia. Kweli na kufanya ufanye kile ambacho Mungu anataka, sio akili zako zinataka. Kile ambacho Mungu anapenda, sio akili zako zinapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ukimtafakari Mungu kwa kina, unaweza ukaona kanisa lina watu 1000, ukakuta waliookoka wako wawili au watatu. Ukimtafakari Mungu kwa kina, unaweza ukakaa kikaa hivi, unaweza ukaona hakuna mtu aliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu kweli inakupatia kusikia, lakini kweli inakupatia wewe kuwa mali ya Mungu. Maana yake yeyote anayekuja lazima aombe ridhaa kutoka kwa Mungu. Yes. Hayo unayokuta kwenye kitabu cha Ayubu, wakati shetani anataka kuenda kumwadhibu Ayubu, anataka kwenda kumjaribu Ayubu, anakwenda kutafuta ridhaa kutoka kwa Mungu. Haachi kwa sababu yeye ametaka, haachi kwa sababu yeye amependa, haachi kwa sababu yeye ameamua, kwa sababu Ayubu ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna anayeweza kuingia kwenye maisha yako kwa sababu ameamua, kwa sababu ametaka. Lazima kwanza mbingu ziridhie akufanya anachotaka kukifanya, au zimpangie atakachofanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kweli inatoa umiliki kwa Bwana, maanake unamilikiwa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuingia kwenye maisha yako au kuingiza cha kwake kwenye mwili wa kwako kama Bwana hajataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unayokutana nayo sio shetani. Yesakate. Hiki ndicho ambacho kilimpatia Ayubu kusema ni Bwana. Hakuwahi kusema ni shetani anamtesa, hakuwahi kusema ni shetani ameamua. Alisema Bwana atupatie mema tu, maanake alijua mabaya anayokutana nayo ni Bwana, kwa sababu yeye anamilikiwa na Bwana, na kwa kuwa anamilikiwa na Bwana hakuna anayeweza kuvunja mpaka akaingia. Hakuna mwenye nguvu za kuweza kuingia alipo yeye kama Bwana hajafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana aliye katika kweli anajua hakuna cha kumweza.
Amen.
Hakuna cha kumuua. Na ndio maana hii nilikwambia unaikuta kwenye kitabu cha Daniel ile sura ya 3, tunaona kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wao wanaiona tanuru ya moto hata kama huwa inaua. Kwa nini? Kwa sababu wao wanayo kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli iliyotengeneza moto, kweli iliyotengeneza huo moto wanaojivunia, wanaouona kuwa silaha, lakini hiyo kweli wanayo kweli ambayo ni zaidi ya hiyo na hiyo tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukitembea na kweli, kweli ni zaidi ya majini, kweli ni zaidi ya mapepo, kweli ni zaidi ya uchawi, kweli ni zaidi ya uganga, kweli ni zaidi ya uovu, kweli ni zaidi ya uganga.
Amen.
Wao wanatumia miti shamba iliyotengenezwa kwa hiyo kweli, iliyotengenezwa kwa hilo neno. Ukikaa na hili neno, na wao ni zaidi ya chochote ambacho kuzimu inatumia, na chochote ambacho waovu wanatumia, na chochote ambacho wabaya wanakitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli inakupatia haki ya kuwa juu ya vyote ambavyo shetani anahisi kuwa ni silaha. Na ndio maana aliye na kweli ameambiwa naye atakula kitu cha kufisha hakitazuru. Kwa nini? Kwa sababu anayo hiyo kweli inayoiondoa sumu iliyopo kwenye hicho kinachofisha.
Kwa sababu kinachofisha kimetokana na hiyo kweli. Kwa hiyo kweli inapokuwepo, kinachofisha kinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachofisha kinaondolewa. Kwa kuwa kinaondolewa kwa hiyo kweli, na ndio maana anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo ugonjwa ule uliokuwa unasababisha mauti unaondolewa kwa ile kweli ambayo ni neno la Bwana, unaondolewa kwa ile kweli ambayo ni sauti ya Bwana, inaondolewa kwa ile kweli ambayo ni neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa chochote kinachoingia kwenye maisha yako, kama unayo hiyo kweli, maanake kinakufa chenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinakufa chenyewe. Kwa nini? Kwa sababu iko kweli inayotawala hicho, kwa sababu hiyo ndio iliyozaa hicho kinachotokea, hiyo ndio iliyozaa hicho kinachoonekana, hiyo ndio iliyofanya hicho kiwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pasipo hiyo kweli shetani asingepata hiyo mitishamba. Pasipo hiyo kweli shetani asingeiona hiyo ardhi. Pasipo hiyo kweli shetani asingempata huyo mtu. Pasipo hiyo kweli shetani asingetumia huo mto kuharibu maisha ya watu. Lakini kwa kuwa huo mto, kwa kuwa hayo maji yametokana na ile kweli, kweli ya Bwana inapokuja yenyewe inatawala vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kanisa lazima uwe makini sana. Unapoliacha neno la Mungu, umeacha kweli ya kukusaidia, umeacha kweli ya kukulinda. Na ndio maana ukiwa mahali hapo, usiweke tumaini lako sana kwa mchungaji wako. Weka tumaini lako kwenye kile ambacho Mungu amesema na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana uelewi sio sawa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Gideon aliweka tumaini kwa Mungu aliye naye, kwa Mungu wa baba zake. Na ndio maana malaika alipomtokea, alipomwambia wewe ni shujaa, akauliza yuko wapi Mungu wa baba zangu? Mungu alipogeuka, maandiko anasema ndipo Bwana akageuka. Alipogeuka hakwenda kumpigania, akamwambia enenda kwa uweza wako huo ukaokoa wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Manake majibu aliyokuwa anayataka hayakuwa kwa Bwana, yalikuwapo ndani alichomfundisha, yalikuwapo ndani alichokisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine unamuita Mungu kwenye eneo ambalo sio la kumuita Mungu, ni eneo la wewe kusimama katika hicho ambacho Mungu amesema na wewe, ni eneo la wewe kutembea katika hicho ambacho Mungu amekufunulia. Na ndio maana kanisa lazima ujue kuyaishi yale ambayo Mungu anayafunua kwako. Usema iketa. Shida watu wengi hawajui majira tulio nayo. Majira tulio nayo ni majira ya ukamilifu wa Agano Jipya, ni majira ya ukamilifu wa kitabu cha Ufunuo. Kwa kuwa ni majira ya kukamilisha ile kazi ambayo Mungu aliisema, ni majira ya kutimiliza ile kazi ambayo Mungu aliisema. Ule utimilifu Mungu anapokufundisha, utimilifu wa neno lake ameliweka ndani yako. Lile neno linapoishi ndani yako, kunakuwa na utimilifu wa Mungu, kunakuwa na ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limekuja kutukamilisha.
Amen.
Kama limekuja kutukamilisha, manake ukiliacha hilo umeuacha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema nini? Anasema Yesu akajibu, mimi sina pepo. Angalia, walianza kumfikiria kuwa na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu hawakuijua kweli, japo wanamhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini wapendwa wanapenda kutumia akili zao japo wanamkiri Yesu? Na unaweza ukafikiri kwa nini wangeweza kusema sisi tungekuwa Mafarisayo tusingemkataa Yesu. Kaangalia namna mfumo wa maisha mtu anayoishi ni maisha yanayomkataa Yesu, kwa hana nguvu, kwa hana majibu. Kwa sababu ukitumia akili za kwako, manake umemkataa Yesu kwa matendo ya kwa hana majibu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitumia mfumo Unaotengeneza wewe. Maanake umekataa mfumo wa Mungu ya kuwa hauna majibu ya kwako, unajitengenezea njia ya kwako. Maanake kwa lugha nyingine hauijui kweli. Kwa lugha nyingine hauijui kweli. Na kwa kuwa hauijui kweli, umeamini mawazo yako kuliko mawazo ya Mungu. Na ndio maana hawa walikuwa wanazungumza na Yesu, alafu wanamwambia tunajua, ndio maana tukukosea, tulikwambia wewe ni Msamaria, lakini tumekwambia una mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini walimjibu vile?
Amen.
Kwa sababu hawakujua wanajibizana naye ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawakujua ni Mungu anamjibu vile, hawakujua ni Mungu anamwambia una mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukishakuwa umeokoka hauishi kwenye sura moja, hauishi kwenye namna moja ya kibinadamu. Kuna wakati unaishi kiroho, kuna wakati unaishi kimwili, kuna wakati utasema kwa roho, kuna wakati utasema kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yatokee hayo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akukamilishe kwa ile kweli yake. Bwana akukamilishe kwa ile kweli yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kasema hao akasema una mapepo. Yesu anasema ninyi hamsikii kwa sababu si mali ya Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kanisani wako wapendwa ambao hawasikii.
Amen.
Na ndio maana leo tusingekuwa tunahimizana kama kuna kumtumikia Mungu. Tusingehimizana kama kuna kushuhudia huko mtaani. Tusingehimizana. Tusingehimizana kama kuna kwenda kuwaombea watu huko mtaani. Tusingehimizana. Kwa nini? Kwa sababu wengi hawamjui Mungu, wamekuja kwa ajili ya kazi yake. Na kwa kuwa hamjui Mungu, wamekuja kwa ajili ya kazi yake. Kwenye dini yangu ambako nililelewa kiroho, nilikuwa tunaenda kushuhudia kila wiki, nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukikutana kuna mgonjwa tunamwombea. Tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Leo rais mpendwa kuwa ana ndugu yake mgonjwa afu amemwacha pole, ugua pole. Akienda anaacha 10,000 anaisikia raha. Sasa mimi nawauguzaga ndugu zangu. Mimi huwa nawasaidia ndugu zangu, akienda anaacha 5,000. Anaacha 15,000. Anajisikia raha, hampeleki kwenye maombi. Maana ameamini kuwa fedha yake ina majibu kuliko Mungu anayemtumikia. Inarudia. Ameamini kuwa fedha yake ina nguvu kuliko Mungu, ndio itakayomsaidia ndugu yake. Na ndio maana ninakueleza kwa wengi hawajajua kweli, na kwa kuwa hawajajua kweli, wanatumia sana walivyo navyo kuleta majibu badala Mungu kuleta majibu kwao. Wanatumia akili kuleta majibu mahali ambapo Mungu anatakiwa kukaa, na ndio maana wanatembea kama hawana Mungu. Inakuja inatimia, una jina la kuwa hai lakini umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa mchana wa leo kila aina ya mauti ya kutokujua kwangu, ya kutokuelewa kwangu, ya kutokuelewa kwangu, inayotoa haki kwa yule muovu, ya kuwa mimi ni mali yake, ya kuwa mimi ni maisha yake, ya kuwa mimi ni hekalu lake, ya kuwa mimi ni nyumba yake.
Ninakataa mchana wa leo kila aina ya mauti ya kutokujua kwangu, ya kutokuelewa ya kutokuelewa inayotoa kwa yule mwovu, ya kuwa mimi ni mali yake, ya kuwa mimi ni maisha yake, ya kuwa mimi ni ya kuwa mimi ni mchana wa leo, mchana wa leo, ninakataa, ninakataa kila aina kila aina mabaya yanayotokana kutokujua, na kutokuelewa,
Mchana wa leo, sema mchana wa leo, ninakataa, ninakataa kila aina madhara, kila aina mabaya yanayotokana na kutokujua, na kutokuelewa, na kutokufahamu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, ninaifuta, ninaifuta kila aina ya njia ya yule mwovu inayotokana na kutokujua kwangu, na kutokuelewa kwangu, na kutokufahamu kwangu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina kwa jina kwa jina kwa damu ya Yesu. Ninaifuta, ninaifuta kila aina ya njia ya yule mwovu inayotokana na kutokujua, kutokuelewa
Sema naifuta, sema naifuta, sema naifunga, sema naifunga hiyo njia iliyotumiwa
ile njia ile
na yule mwovu, na yule mwovu, na yule mwovu, na yule mwovu kuingia kwenye maisha yangu, kuingia kwenye maisha
na yule mwovu, na yule mwovu, na yule mwovu, na yule mwovu kuingia kwenye maisha Ninaifunga.
Ninaifunga, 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 ninaifunga.
Ninaifunga. Ninaifunga.
Achia! Sikia shetani, sikia shetani, sikia shetani, chochote ambacho ulikifanya kwa kutokujua kwako, kwa kutokujua kwako, maisha yoyote uliyoyatumia kujiendesha kwa sababu ya kutokujua kwako, ya kutokuelewa kwako, ninayakataa, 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 ninayakataa.
Sikia shetani. Sikia shetani. Sikia shetani. Chochote ambacho ulikifanya kwa kutokujua, kwa kutokujua, maisha yoyote uliyoyatumia kujiendesha kwa sababu ya kutokujua, ya kutokuelewa, ninakataa, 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 ninakataa.
Achia, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sikia shetani, leo inatangaza, inatangaza chochote utakachokifanya hakitatimia, hakitatimia, hakitatimia.
Sikia shetani, leo tunatangaza, inatangaza chochote utakachokifanya hakitatimia, hakitatimia, hakitatimia.
Maana nimehama, maana ninahama, maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama kutoka kwenye neno lako lililofungwa, lililofungwa, la kutokujua, la kutokuelewa, la kutokufahamu, la kutokufahamu, la kutokufahamu, la kutokufahamu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama, maana nimehama kutoka kwenye neno lako lililofungwa, lililofungwa, la kutokujua, la kutokuelewa, la kutokufahamu, la kutokufahamu, la kutokufahamu, la kutokufahamu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sema ninaondokana na lile giza lako lililonifanya nisijue, lililonifanya nisielewe, lililonifanya nisifahamu, lililonifanya nisifahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaondoka na ile giza inayofanya nisielewe, inayofanya nisielewe, inayofanya nisifahamu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Au kufanikisha kazi zake. Sasa kama wewe ni mtumwa wa Bwana, unajua wewe ni mtumwa wa Bwana, kazi yako ni kumfanya Mungu afurahi siku zote.
Amen.
Mtumwa anafanya kazi vizuri ili bosi wake ampandishe cheo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili bosi wake amuongezee mshahara,
Amen.
amuongezee mshahara. Sasa wana wa Mungu, ukishajua wewe ni mtumwa wa Mungu, manake kazi yako ni kufanya vizuri kazi ya Bwana.
Amen.
Ni kazi yako ni kuishi vizuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi kwa sababu ya kutokujua kweli hawaishi vizuri na Mungu wao, wanatafuta heshima yao, wanatafuta umaarufu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoamua, unapokuwa mtumishi wa Mungu au unapojua ya kuwa wewe ni mwana wa Mungu, tafuta namna ya Mungu kuheshimiwa, tafuta namna ya Mungu kuabudiwa.
Amen.
Ndio maana Yesu akasema, mimi sitafuti utukufu wangu mwenyewe, yuko atafutaye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipojua kweli, utakuwa unatafuta heshima yako mwenyewe, unatafuta heshima yako mwenyewe, na unapotafuta heshima yako mwenyewe, Mungu anadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotafuta muonekano wako mwenyewe, Mungu anadharauliwa. Na ndio maana hakikisha kwenye maisha yako Mungu anaonekana huko ndani kwako. Mungu anaonekana ndani yako. Mungu kama haonekani ndani yako, unapoteza muda, unapoteza muda, unapoteza muda, kwa sababu anayekuja akutane na Mungu hawezi kukutana na Mungu akiwa ameshuka kama alivyo. Sikiliza, Mungu ni roho na shetani naye ni roho. Kwa hiyo Mungu ili aseme na watu, ili akae na watu, anautegemea mwili ulionao huo, ndio ambao unaweza kupunguza ile hali ya kawaida ya kuishi na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaoweza kutengeneza kiwango cha Mungu kutembea na wanadamu. Lakini kama usiporuhusu Mungu akae huko ndani, usitegemee kuna namna nyingine watu watamuona Mungu. Iko namna ambayo Mungu ataitengeneza ambayo itakuwa sio wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni nguvu inayomfanya Mungu awe sehemu ya maisha yako, awe maisha yako. Kwa hiyo ukikosa kweli, Mungu sio maisha yako. Mungu sio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli inafanya Mungu awe maisha yako. Mstari wa okay, rudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Kweli inavunja mipaka, kwa sababu kuna mipaka mingine ambayo unaweza ukawa umewekewa, au kuna kuta ambazo unaweza ukawa umewekewa, au kuna utasa ambao unauishi ni kwa sababu ya kukosa kweli. Kweli inaondoa utasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli inaondoa utasa wa kiuchumi, wa kiufahamu. Nitaanzia mstari ule wa 12, lakini nataka uangalie wa 13. Biblia inasema, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akasema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Kwa muhula wake nitakurudia. Anasema nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa angalia kitu ambacho kinazungumzwa kwenye hili eneo. Kweli inaondoa uzee. Kweli inaondoa ukongwe, kwa sababu kuna watu wameunganishwa na maisha ya vikongwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana unaweza ukakuta kijana mdogo anasema mgongo unauma, hajazaa mtoto hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana mtoto hata mmoja, lakini anaumwa mgongo. Ameunganishwa na vikongwe, ameunganishwa na wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuta kijana mdogo ni mzito, hawezi kufikiri kwa kiwango cha kijana, hawezi kuwaza kwa kiwango cha kijana, ni kama mzee, mpaka mshtue, wewe fanya hiki, wewe nenda hivi, wewe ungewaza hivi, ungesogea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kaunganishwa na vikongwe, na kwa kuwa kaunganishwa na vikongwe, kwake hakuna uzao tena, kwake kuna ukomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli inaondoa ukomo. Na ndio maana Sara alipoangalia umri wa mume wake akasema, kweli nitazaa mwana na mimi ni mzee, ni kikongwe. Aliangalia umri wake, aliangalia miaka aliyonayo, aliangalia namna ambayo mume wake anayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipomwangalia mume wake akajua, umebakia miaka ya kufarijiana na kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unajua kuna miaka mkifika ni miaka ya kupendana, ni miaka ya kukaa mnaota moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni miaka ya kukaa mnaota moto. Soko limeisha, hakuna kusema nitakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kusema naenda kwa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni umri wa kukaa na kufarijiana. Kama ni kula vizuri, mlage vizuri. Kama ni kusimulia wajukuu zenu habari za ndoto, sijui hadithi, ndio umri huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sara alipoangalia mume wake akagundua kwa hali ya kibinadamu uwezekano wa kupata mtoto haupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kweli inaondoa hali ya kibinadamu, kweli inaondoa hali ya kibinadamu na kuruhusu hali ya kiungu kwenye maisha yako. Unapotembea katika kweli, unakuwa hauna mwisho, unakuwa hauna mipaka, unakuwa hauna mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukoma unaondolewa kwa kweli. Ukoma unaondolewa kwa kweli. Ndio maana tunaona Sara anasema, maandiko anasema Sara akacheka. Maandiko akasema, na ndio maana huwa mara nyingi nasema nyie vijana wa kiume, nyie vijana wa kiume mlioko humu ndani, sio mke wao amekufanyia jambo baya na wewe unafanya, mtakufa wote, mtakufa wote, mtakufa wote. Na ndio maana nilikwambia kwenye kitabu cha Mwanzo, tunda lile alipolila Hawa haikuwa dhambi, haikuwa dhambi. Na ndio maana Hawa hakuwa uchi. Na hapa tunaona Sara akacheka, kwa kuwa Ibrahimu hakucheka, haikuwa kosa, haikuwa kosa, na akasema sikucheka, lakini lilifichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuwa kosa. Angalia kweli ilivyo na nguvu. Na ndio maana ukikaa kwenye kweli, hata kama mwenzi wako angeenda kinyume, makosa yake yatafichuka pale wewe unapokuwa umefuata njia yake, wewe unapokuwa umefuata tabia yake, wewe unapokuwa umefuata mtizamo wake. Lakini ukisimama sawa sawa, ni kama vile hayakuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo linatimia lile neno, mume utakaswa kupitia mke na mke utakaswa kupitia mume. Maanake kuna mmoja atakuwa mchafu. Ndio maana hapa Sara alipocheka akaambiwa Ibrahimu, mbona mkeo Sara amecheka? Akasema sikucheka. Mungu hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kweli iliyoko kwa Ibrahimu iliweza kumtakasa mkewe Sara hata kama amekosea, hata kama amecheka. Mungu asiliangalie kuwa ni kosa. Mungu asiangalie kwa sura ya uharibifu. Mungu asiangalie kwa sura ya makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli iliyoko ndani yako inaweza kumstiri mwenzako, inaweza kumlinda mwenzako.
Amen.
Kwa hiyo kweli ni ulinzi, unaweza kumtetea mwingine. Na ndio maana ukishakuwa na kweli, ukienda kwa anayetakiwa kufa, kifo kinakimbia. Ukienda kwa mwenye ugonjwa, ugonjwa unakimbia. Ukienda kwa aliyelaaniwa, laana inakimbia. Ukienda kwa aliyekuwa hafanikiwi, anaanza kufanikiwa. Ndio huyo uwe wewe kwa jina la Yesu. Ndio huyo uwe wewe kwa jina la Yesu. Ndio huyo uwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kweli inapeleka mafanikio mahali ambapo hapakuwa na mafanikio. Kweli inapeleka mafanikio mahali ambapo hapakuwa na mafanikio. Kweli inapeleka majibu mahali ambapo hapakuwa na majibu. Asekata ikesabia jiseka ikeseka. Mungu anakutengeneza kuwa kweli yake. Kazi yako kanisa, simama katika kweli, maana hiyo kweli ndio majibu ya wasio na majibu, ndio uzima wasio na uzima, ndio baraka wasio na baraka, ndio amani wasio na amani. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe ndani yako, neema hiyo iwe kinywani mwako, neema hiyo iwe kinywani mwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Angalia ile kweli. Sara anajiona kikongwe, na ndio maana nyuma ngapi ile nilikwambia hivi, unapokuwa na kweli, haijalishi kuna watu wanaamini au hawaamini. Sara alikuwa haamini, kweli haiangalii unayemwendea. Tunachokiangalia ni kuondoa mipaka kwa watu wasioamini kama unaye Mungu, kwa watu wasioamini kama unachokisema. Yasakata Alalisha kanisa kwa ajili ya kugeuza ufahamu wa watu walioko ndani ya kanisa. Napasa pataiko masaya Bwana amekuja ili kukubadilisha, ili kugeuza Isaia jalo sakata. Na ndio maana unapotembea kwenye hiyo kweli, haijalishi unaoendea wanakuamini au hawakuamini, lakini Wajua unalolisema litatokea, unalolitaka litatimia, unalolipenda watu litakalotokea, unalosema watu litakalotokea. Iwe hivyo kwa jina la Yesu, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Neema ya kweli iwe juu yako, neema ya kweli iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu alimwambia wewe ni Beelzebuli, yale maneno yao hayakuwa na nguvu ya kuzuia anachotakiwa kufanya. Nisikilize, haijalishi kuna watu wanakuamini au hawajakuamini, nguvu iliyoko kwenye kweli osekatayabasaka inasimama zaidi ya ufahamu walio nao, inasimama zaidi ya wale walio nao, inasimama zaidi ya maneno waliokusemea, inasimama zaidi ya mtazamo walio nao, iko zaidi ya akili zao. Wao ni zaidi ya akili zao, wao ni zaidi ya akili zao. Waliokusemea vibaya, waliokuwazia mabaya, waliokutamkia mabaya, neema ya kweli iumbike ndani yako, neema ya kweli iumbike ndani yako, neema ya kweli iumbike ndani yako, neema ya kweli iumbike ndani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu iliyoko kwenye kweli yenyewe haizuiliwi na wanaokuona wewe kinyago na wanaokuona wewe panzi. Na ndio maana kweli iliyokuwa kwa kina Yoshua haikuzuia wao kutamalaki kwenye nchi, haikuzuia wao kutawala kwenye nchi, haikuzuia wao kuingia Kanaani. Ile neema iliyokuwa kwa wakina Yoshua iliwaingiza Kanaani, hata kama wengine.